Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini ni mchezo ambao utaikutanisha miamba ya soka katika nchi ya Tanzania na nchi ya Misri. Hapa tukienda kuongelea Simba Sports Club wakiwa wenyeji, basi wataweza kualika timu kutokea Misri inayofahamika kwa jina la Al Ahly, ambapo mchezo huo utakuwa ni klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Fahamu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tayari kimeshaanza kujiweka sawa, kimeshaanza kujinoa kikiwa kina wachezaji wote wachezaji wa kikosi cha Simba Sports Club. Mpaka muda huu tunavyoongea hamna mchezaji ambaye ameweza kutangazwa kama majeruhi ama mchezaji ambaye ataukosa mchezo wa Simba Sports Club. Basi kikosi cha Simba kimeweza kupania kufanya vizuri katika mchezo wake wa pili wa klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu mchezo wa kwanza waliweza kucheza ugenini Kinshasa Kongo dhidi ya AS Vita na waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana kupitia kwa Chris Kope Mugalu na kuisaidia Simba kuondoka na pointi 3 wakiwa nchini Kongo. Lakini fahamu kwa upande wa Al Ahly ya nchini Misri, wao wana pointi 3 wakiwa wanaongoza kundi A. Basi wameweza kucheza mchezo mmoja dhidi ya El Merreikh ya nchini Sudani na wameweza kubarikiwa kupata pointi 3 na mabao 3 wakiwa nyumbani. Huu ni mchezo wao wa kwanza wakiwa ugenini. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huo, tunaona mchezo huo utavikutanisha vilabu bora barani Afrika. Sasa unavyoambiwa kupitia kwa mwekezaji na moja ya makamu mwenyekiti wa bodi wa kikosi cha Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji ameweza kutoa neno zito sana, neno ambalo huenda kama kila mtu ama shabiki wa Simba Sports Club ama mshabiki yoyote ule anayefuatilia soka la Kitanzania akilifanya, basi huenda Simba wakapata matokeo mazuri sana. Mohamed Dewji cha kwanza ameweza kuposti video ikionyesha Total War point of no return. Huo ni msemo wa Simba Sports Club kuelekea tarehe 23 Februari 2021 majira saa 10 jioni katika dimba la Mkapa. Basi ndiyo muda wa mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly utaanza kuchezwa. Lakini fahamu mwekezaji huyu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kusema maneno yanayosema hivi: Mungu atutangulie, inshallah tukutane kwa Mkapa Jumanne. Naomba wana Simba tumombe Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya mwekezaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji, kwa sababu anajua mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly ni moja ya mchezo mgumu sana, mchezo ambao huenda ukaamuliwa na matokeo matatu: sare, kufungwa kwa Simba ama kushinda kwa Simba. Kwa hiyo Mohamed Dewji ameweza kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kuwaomba wana Simba basi wamuombe Mwenyezi Mungu ili Simba Sports Club aweze kufanya vizuri katika mchezo wake wa pili, ili ajiwekee vizuri ama ajiwekee nafasi nzuri za kufuzu hatua ya robo fainali ya mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mara ya mwisho Simba kucheza na Al Ahly kutokea nchini Misri, basi Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 wakiwa kwa Mkapa, goli ambalo lilipatikana kupitia kwa Meddie Kagere. Lakini kipindi hicho kocha alikuwa ni Uchebe Patrick Aussems. Sasa kocha mpya Didier Gomes da Rosa tokea jiunge na klabu ya soka Simba, raia huyo wa Ufaransa akitokea El Merreikh ya nchini Sudan, hajapoteza mchezo hata mmoja, akiwa amecheza michezo minne ya kiushindani, basi ameweza kufanikiwa kushinda michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja. Hapa tukienda kuongelea, aliweza kutoa sare katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Azam Sports Club. Lakini kwa upande mwingine tulimshuhudia kocha huyu aliweza kuongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuchukua kombe la Simba Super Cup, ambapo Simba waliweza kucheza na TP Mazembe wakatoa sare ya 0-0. Simba waliweza kucheza na Al Hilal ya nchini Misri, nchini Sudani, na Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Huenda tukashuhudia mnyama siku ya tarehe 23 majira saa 12 akisherehekea ushindi wa goli nyingi dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri, moja kati ya mchezo ambao unatazamiwa kutazamwa na watu wengi barani Afrika, kwa sababu Al Ahly ndiyo klabu bora kwa sasa barani Afrika. Ukiangalia ndiyo klabu ambayo inaongoza kwa kuchukua makombe mengi katika karne ya 21. Klabu ya pili inafuatia Bayern Munich ya nchini Ujerumani. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kutokana na vilabu hivi vyote kujipanga, na ndio maana tumeona kikosi cha Pitso Mosimane, kocha wa Al Ahly, wameweza kufika mapema jijini Dar es Salaam na tayari kikosi hiko kimeshaanza kufanya mazoezi muda ule ambao mechi utachezwa majira saa 10. Basi kikosi hicho kinafanya mazoezi kwa ajili ya kuzoea muda, bila kusahau kuzoea viwanja vya Kitanzania. Kwa hiyo mchezo utakuwa na ushindani na kocha Episto ameweza kuzungumzia mchezo huo na kusema utakuwa mgumu, lakini wamekuja kulipa kisasi, na maneno mengi yataongea siku ya press conference, ambayo press conference itakuwa siku ya Jumatatu, ambayo Simba makocha na makapteni wa Al na Simba wataweza kukutana ili kuzungumza mawili matatu kuelekea katika mchezo huo. Lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji ameweza kuwaomba Watanzania waombe Mwenyezi Mungu na wana Simba wote waweze kumwomba Mwenyezi Mungu ili Simba aweze kuibuka na ushindi katika mchezo wake wa pili huo, ambapo kama akiibuka na ushindi atakuwa na alama 6 na zitamfanya kuongoza kundi A. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaiongelea vipi Simba na unaamini Simba watashinda? Gonga like hapo chini kisha tuambie Simba atashinda goli ngapi dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri. Asante kwa kuwa nasi, endelea kukaa nasi hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Kama hujasubscribe, subscribe kwa sababu tutakuletea matukio yote yanayohusiana na mchezo huu wa Simba dhidi ya Al Ahly, ikiwa ni klabu bingwa barani Afrika 2020 2021. Asante, bye bye.